Siku ya leo tutajifunza ugonjwa uitwao urinary tract infection. Wengi mnafahamu kama UTI. Ni ugonjwa ambao umekuwa ukiwasumbua watu wengi sana. Nadhani ushawahi kusikia mtu anakuambia mimi nina UTI sugu, huwa haiponi. Kwa hiyo leo tutajifunza kwa kina tuone ni mambo gani ambayo yanafanya ugonjwa huu usiweze kudhibiti na yaweza kuwa umekuletea madhara makubwa ambayo nitayataja, na tutaona namna gani ya kuweza kutatua matatizo hayo. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutizama masomo yangu, tafadhali sana na kuomba bonyeza alama ya subscribe, na baada ya kubonyeza alama ya subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kila ninapoweka masomo yangu uwe ni mtu wa kwanza kabisa kutazama masomo yangu. Tutakayojifunza katika mada hii ni mengi, lakini labda ninaweza nisijibu maswali yako. Andika comment hapo chini ili kwamba mada zijazo nipate kujibu maswali yako. Urinary tract infection ni nini? UTI ni nini? Ni maambukizi katika mfumo wa mkojo. Mfumo wa mkojo unaundwa na ogani zifuatazo. Mfumo wa mkojo unaundwa na figo, unaundwa na mirija ambayo inachukua mkojo uliotengenezwa katika figo kuleta katika kibofu, tunaita ureta. Pia mfumo wa mkojo unaundwa na kibofu chenyewe cha mkojo ambacho huwa kinahifadhi mkojo kwa muda kabla mkojo haujatoka nje. Na pia mfumo wa mkojo unaundwa na mrija ambao unachukua mkojo kutoka kwenye kibofu na kutoa nje, tunaita urethra. Huo ndo mfumo wa mkojo. Kwa hiyo tunapozungumzia juu ya UTI ni maambukizi ambayo yanaanzia kwenye mrija ambao unatoa mkojo nje mpaka kwenye figo. Sasa dalili zipi huwa zinaashiria kwamba wewe una urinary tract infection? Kuna dalili mbalimbali, lakini dalili hizi ni dalili ambazo ni common. Tuna dalili kuu tatu ambazo ni mara nyingi watu wengi wanasumbuka nazo. Dalili ya kwanza ni kuongezeka kwa hamu ya kukojoa mara kwa mara. Yaani mkojo unapojaa tu kidogo unatamani kwenda kukojoa. Kwa nini? Kwa sababu kibofu cha mkojo kinapopata maambukizi. Kwa hiyo mkojo wowote unaokaa hata katika kiwango kidogo unakutekenya, unatamani kwenda kukojoa. Kitu kingine ni maumivu wakati unakojoa. Maumivu kwenye njia ya mkojo, kwenye mfereji unaotoa mkojo nje. Haya ni maumivu yanayosababishwa na maambukizi katika mfereji unaotoa mkojo kutoka kwenye kibofu kutoka nje, tunaita urethritis. Lakini pia mbali na hivyo, maumivu chini ya kitovu. Haya ni maumivu ambayo pia yanaweza yakaashiria kwamba una maambukizi katika njia ya mkojo. Mbali na hivyo pia unaweza ukapata maumivu makali ya mgongo chini karibu na kiuno, maumivu ya mgongo chini karibu na kiuno huku nyuma. Ni maumivu ambayo yanaweza yakakusababishia mpaka hutaweza kufanya shughuli zako za kila siku kama kudeki, labda kulima. Ukiinama hivi unakuwa unapata maumivu makali sana. Sisi madaktari huwa tunajaribu kupima kwa kutumia kipimo ambayo tunaita renal angle tenderness. Nazunguka nyuma kwenye mgongo wako karibu na kiuno, nitatumia knuckles zangu kuona kama una maumivu, na kama maambukizi unayo ya UTI na yamefika katika viungo vya juu, yani katika figo, unaweza ukaashiria matokeo chanya. Mbali na hivyo pia unaweza ukapata kama homa, kichefuchefu, tumbo kujaa gesi, njaa za mara kwa mara, hivyo kichwa kuuma, hivyo ni vitu vidogo ambavyo unaweza ukalalamika navyo. Kwa hiyo dalili zote hizo kwa pamoja zinaweza zikaashiria kwamba wewe una urinary tract infection. Bakteria ambao wanasababisha mchafuko au maambukizi katika njia ya mkojo wapo ni wengi sana, ingawaje sitaweza kuenda bakteria mmoja baada ya mwingine, lakini tu nataka ni